Bwana, kile ambacho pengine kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa klabu ya Yanga juu ya kocha Romain Folz kimeamuliwa rasmi, na sasa klabu ya Yanga imemfuta kazi kocha Romain Folz mara baada ya matokeo mabaya dhidi ya Silver Strikers ya Malawi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya pili, baada ya Yanga kukubali kichapo cha goli 1-0. Bwana, klabu ya Yanga imetoa taarifa kwa umma na taarifa inasomeka kwamba uongozi wa Yanga Africa Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Yanga Africa Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga African Sports Club. Bwana, iko hivyo na taarifa pengine ameielewa, ndicho ambacho kimeamliwa na klabu ya Yanga baada ya mechi dhidi ya Mbeya City, sare ya bila kufungana, mchezo wa NBC. Mashabiki wa klabu ya Yanga kwenye uwanja wa Sokoine walipaza sauti wakazungumza kwamba hawamhitaji kocha, lakini bado Yanga walikuwa kimya. Baada ya mchezo dhidi ya Silver Strikers kutoka Malawi, pengine ni mchezo ambao umetoa hatma ya kocha Romain Folz ndani ya klabu ya Yanga, na sasa Yanga wameachana rasmi na kocha Romain Folz, na sasa mikoba yake inashikiliwa kwa muda na Patrick Mabedi, kocha msaidizi ambaye ametoka kutambulishwa hivi karibuni kutokea huko Malawi. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga nimeona kile ambacho kimetolewa na mashabiki kwa maana ya maoni kupitia kwenye ukurasa huo. Huyu anasema oya we, tia hela. Mwingine anasema nimehuzunika sana. Mwingine anasema asante Mungu, sasa hivi nitaweza kulala sasa. Mwingine anasema da, bora angetua huyu baba. Mwingine anasema weka kando hofu sawa. Mwingine anasema basi. Mwingine anasema huo usingizi nimepata nachoka mimi kuelezea dada yake sawa. Mwingine anasema aende tu, atapata timu nyingine huko mbele kwa mbele, hatujazoea shida sisi. Mwingine anasema yani Yanga hata hamjafika Tanzania mmeshakwisha kutoa maamuzi. Mwingine hata kula hajapiga. Mwingine ha na enjoy kuwa shabiki wa Yanga, sisi hatunaga moja kwenye mbili, maana itutese na Yanga. Anasema Man U itutese na Yanga. Unasema ndugu zangu niombeni sawa. Unasema sasa itakuwaje? Unasema afadhali ka huyu baba angetua. Unasema hili limeniumiza sana. Unasema nyie mambo ni yapendayo mimi ndo kama haya. Haya, mimi nimepata matumaini. Huyu anasema nimepata matumaini mara baada ya Yanga kuachana na kocha Romain Folz. Mwingine anasema hapo sawa, tukutane kwa Mkapa sasa na timu yetu. Mwingine anasema kocha nimemuona tu yule Pacome, wao ni balaa lingine. Mwingine anasema kikubwa ulimkanda kolo, basi nenda baba, ile pira ungetua wenzio hatujazoea shida. Mwingine hatimaye kaka. Unasema hapo sasa tutaenda pamoja sawa 100% Yanga timu kubwa. Unasema hii ndio timu ya wananchi, pila minuno bye bye. Unasema good news. Let's go. Unasema asante sana, jambo jema. Mwingine anasema mapema sana. Unasema safi sana, hatujazoea kunywa maji yasiishe, bora mmefanya jambo jema. Mwingine anasema he, mbona ghafla sana. Anasema kwa hisani ya sawa. Mwingine anasema da, ila bro engineer ana hasira du. Mwingine anasema safi sana. Mwingine anasema tutakuja kukuchapa sawa. Bwana huyu anasema tumefurahi sisi mashabiki wa klabu ya Yanga. Mwingine anasema kumekucha. Mwingine anasema kocha sawa. Mwingine anasema lo. Mwingine anasema maamuzi sahihi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya klabu ya Yanga kuachana na kocha Romain Folz, na ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Yanga wakati Yanga bado akiwa nchini Malawi baada ya mchezo dhidi ya Silver Strikers. Tunafahamu mchezo wa marejeano ni tarehe 25 ambapo Yanga watacheza na Silver Strikers kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ili Yanga aende atoe makundi, atahitaji kushinda mchezo huo kwa udi na uvumba. Hana matokeo mengine zaidi ya ushindi ambao ifanya klabu hiyo kutinga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na mashabiki unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wamefurahishwa na maamuzi ambayo yamechukuliwa na klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kusitisha mkataba ama kuachana na kocha Romain Folz licha ya kulitwaa kombe la ngao ya jamii kwa kuifunga Simba, lakini bado mashabiki wa klabu ya Yanga ni kama walikuwa hawaridhiki kabisa na baadhi ya matokeo ambayo wameyapata. Tuliona walishinda dhidi ya Orient ya Angola home and away, lakini bado mashabiki wa Yanga walikuwa na minunguniko kwamba sio Yanga ile ambayo wameizoea, hata kama inashinda lakini bado wanahitaji mpira ambao wao kama mashabiki watafurahishwa. Hatimaye pengine unaweza wakasema maombi yao yamesikika. Uongozi wa klabu ya Yanga rasmi kabisa umeamua kuachana na kocha Romain Folz, na sasa kocha ambaye anakaimu ni kocha Patrick Mabedi, kocha raia kutoka Malawi ambaye ametoka kutambulishwa hivi karibuni, na tunafahamu kwamba Yanga ametoa taarifa kwamba wakati Mabedi akiendelea kukaimu nafasi hiyo, basi wanaendelea na mchakato wa kuweza kumpata kocha mpya. Kulikuwa kuna tetesi nyingi sana za Yanga kuachana na Romain Folz, pengine ilikuwa ni swala la muda tu kuona na Yanga wataamua lipi, na sasa Yanga wameamua na timu itakuwa chini ya kocha Patrick Mabedi. Kwa hiyo iko hivyo, taarifa kwa umma, kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba Yanga wameachana na kocha Romain Folz, kocha ambaye alisajiliwa ama aliingia mkataba na klabu ya Yanga hata mwezi pengine haujamalizika, lakini baada ya aina ya mchezo ambao Yanga walikuwa wakionyesha, licha ya usajili mkubwa ambao umefanyika ndani ya klabu ya Yanga, bado Yanga kuna jambo ambalo pengine walikuwa wanalihitaji na ndio maana wamechukua maamuzi hayo. Kwa hiyo taarifa ikufikie kwamba klabu ya Yanga rasmi kabisa imeachana na kocha Romain Folz, na hii ni mara baada ya matokeo mabovu ambayo wameyapata hii leo kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers mara baada ya kufungwa goli 1-0. Moja kati ya tukio ama maamuzi ambayo yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa klabu ya Yanga ambao walikuwa wakipaza sauti kwamba kocha Romain Folz si kocha ambaye anastahili kuifundisha klabu yao ya Yanga. Wamezoea kuona pira safi, pira ambalo limezoeleka kwa msimu uliopita. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza ukadondosha komenti yako hapo. Pengine unafikiri Yanga amechukua maamuzi sahihi na kwa wakati sahihi, ama pengine nini unadhani Yanga walitakiwa kukifanya mara baada ya yale ambayo yaliyokuwa akizungumzwa na baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo komenti yako ni ya msingi sana kupitia kwenye comment section hapo chini, lakini ni kwamba Yanga wameachana rasmi na kocha Romain Folz Mfaransa ambaye aliingia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.